Na sasa tuangazie mkoani Tabora. Idara ya misioni na uinjilisti kupitia dawati la vijana wa kanisa la KKKT kwa kushirikiana na Faith to Action Network kwa ufadhili wa European Union wamefanya tamasha la michezo lililohusisha vijana wa dini mbalimbali katika mkoa wa Tabora. Akizungumza na Upendo TV, mratibu wa vijana kanisa la KKKT Mchungaji Frank Mng'ong'o amesema lengo la tamasha hilo ni kuwakutanisha vijana wa dini mbalimbali ili waweze kushirikiana kwa pamoja katika shughuli za kijamii na za kiuchumi.
Vijana wengi wamejitolea katika kuchangia damu. Tunashukuru Mungu kwamba katika hayo yote wanatambua umuhimu wa kushirikiana na hata kujali maisha ya wengine ambao wanakutana na changamoto za afya, wanahitajika kuongezewa damu. Lakini kiujumla tunashukuru sana vijana wa Tabora kwa jinsi ambavyo wamepokea na wameshiriki katika bonanza hili kwa wingi wao kama interfaith katika mkoa wa Tabora, pasipo kujali dini wala kabila wala utamaduni zetu hizo nazo. Lakini pia kipekee tunashukuru sana serikali yetu ya mkoa wa Tabora na wilaya, kipekee wilaya ya Tabora, jinsi ambavyo wameonyesha ushirikiano tangu mwanzo wa maandalizi ya bonanza hili na hata tunapofika kileleni cha bonanza hili. Tunashukuru sana Mungu kwamba bado serikali yetu iko pamoja na sisi.
Kwa upande wake, Mwalimu Isa kutoka shule ya Tabora Girls amesema jambo la kuchangia damu salama ni jema kwa kila mtu mwenye dini na asiye na dini, huku Mwalimu Bahati Sanga kutoka shule ya Tabora Boys akisisitiza juu ya zoezi la uchangiaji damu.
Tunaposema damu, hamna damu ya Mkristo wala damu ya mpagani wala ya Muislamu wala ya Muhindu. Inapotakiwa kuokoa uhai, kila mtu anahitaji uhai. Kwa hiyo ni amani, hamasishe tushiriki michezo, lakini baada ya michezo basi tukashiriki kuchangia damu. Hii itakuwa ni ukumbusho na urithi kwa yeyote atakayeinuka kitandani, kwa sababu sisi tumefanya jambo.
Tamaduni zetu na dini zetu tukifanikiwa kuziunganisha, manake hii amani tutaendelea kuirithi, tutaendelea kufurahia amani sisi na vizazi vyetu vitakavyoendelea. Kwa hiyo tutakuwa kwenye nchi nzuri na tutafanya kazi zetu za kiuchumi. Kwa hiyo tukifanikiwa, basi ninaamini tunaweza kwa pamoja tukaishi kama Watanzania na tukashiriki hata kazi zingine za kiuchumi.
Naye mhamasishaji kitengo cha damu salama mkoani Tabora, Konstantini Chiba, amesema jitihada mbalimbali zinafanyika ili kuhakikisha kuwa wachangiaji wa damu salama wanaongezeka hapa nchini.
Jitihada ambazo tunazifanya kwa ajili ya kuweza kufikia lengo ni kutumia vyombo vya habari mbalimbali kuweza kuhamasisha jamii juu ya swala zima la uchangiaji wa damu, lakini vile vile tunafanya jitihada ya kutembelea vituo mbalimbali kuhamasisha zoezi zima la uchangiaji wa damu. Kumbe tunafika mashuleni, makanisani, misikitini, vyuoni na taasisi mbalimbali, popote ambapo kuna mkusanyiko wa watu, basi tuweze kuwaelimisha na kuomba swala zima la kuweza kuchangia damu ili angalau mwisho siku tuweze kufikia lengo la mahitaji yetu ya damu.
Brighton Boniface amesema viongozi wanapaswa kuwa kielelezo katika uchangiaji wa damu ili waweze kuwa na ushawishi kwa wale wanaowaongoza.
Kama kiongozi katika jamii, unahitaji uwe mfano wa kwenye jamii yako na kusaidia jamii ili watu kwenye jamii husika waweze kupata stahiki ambazo zinaweza kuwasaidia kuokoa maisha yao. Kwa moja ya stahiki ya kuokoa maisha yao ni kuchangia damu. Kwa kama kijana nimetimiza wajibu wangu wa kuchangia damu kuokoa maisha ya watu wengine.
Na sasa tuangazie visiwani Zanzibar.